A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu na wapenzi wote na wafuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu hii ya Dr. Harun Sha'rawi, napenda kutumia fursa hii kukaribisheni katika kipindi chetu kipya, kipindi ambacho kinaitwa Tarikhu Almadhahibu Alislamia. Tarikh Almadhahib Alislamia, historia ya madhehebu ya Kiislamu. Katika kipindi hichi tutaangalia mwanzo ilikuwaje mpaka kudhihiri madhehebu haya ya Kiislamu. Ma hiya al-asbabu allati addat ila dhuhuri almadhahib alislamia au alfiraq alislamia, ni sababu gani zilizopelekea kudhihiri kwa makundi haya pamoja na madhehebu ya Kiislamu. Wa ma hiya al-atharu almadhahibu alislamia, na ni athari gani, atharu selbi au alijabi, athari za chanya au hasi ambazo zinazopatikana kwa kudhihiri madhehebu haya ya Kiislamu. Na je, hivi madhehebu haya yalianzishwa kwa sababu iwe ni fitna baina yetu, kwa ajili ya kuamsha fitna baina yetu, au madhehebu haya yalianzishwa kwa sababu ya kutengeneza chuki baina yetu, au madhehebu haya yalianzishwa kwa sababu ya kutengeneza husuda baina yetu, au madhehebu haya yalianzisha kwa sababu ya sisi kuitana makafiri wenyewe kwa wenyewe, au madhehebu haya yalianzishwa kwa sababu ya kutaka kutawanya na kuvunja umoja wa Kiislamu. Ikiwa kama ni hivyo, tutakuja kuona je, ni sahihi na vipi watu wanatumia madhehebu haya kwa maslahi yao binafsi kama sehemu ya kutengeneza chuki na fitna baina ya Waislamu kwa Waislamu. Lakini kubwa zaidi, imefikia mahala kwamba Waislamu wanaweza wakatukanana wenyewe kwa wenyewe, yaani Muislamu anamtukana Muislamu mwenzake kwa sababu ya madhehebu, kwa sababu ya ufahamu katika madhehebu. Ijapokuwa waasisi ambao sisi tunategemea na tunachegamiza rai za mambo ya mitazamo ya kisheria au itikadi kwao, je, wao kwa wao walikuwa wanaishi katika maisha ya namna gani? Walikuwa wanaishi katika utaratibu wa fitina baina yao? Walikuwa wanatukanana wenyewe kwa wenyewe? Walikuwa hawana ukaribu? Je, walikuwa hawasaidiani? Tutakuja kuona kwamba ni nini faida ya kutofautiana kifikra. Nini faida ya kutofautiana kifikra? Japokuwa wengi hutathmini na huchukulia kwamba tofauti za kifikra inakuwa ni sababu ya kutengeneza chuki, inakuwa ni sababu ya kutengeneza uadui, inakuwa ni sababu ya kuamsha fitna kwa kisingizio cha kwamba huyu amelalia katika madhehebu haya, ilhali kwamba kipindi hicho ukisoma historia, mfano Al-Imamu Shafi'i alikwenda kusoma kwa Al-Imamu Malik, lakini pia Al-Imamu Shafi'i aliondoka kwenda Masri na akaenda kwa ajili ya kumfata Al-Imamu Al-Laythu ibn Sa'di. Lakini pia Al-Laythu ibn Sa'di ni mwanafunzi wa Al-Imamu Malik, na walitofautiana yeye na Imamu Malik, na wala pakawa hakuna uadui baina yao. Sasa kabla hatujaingia na kusherehesha na kuangalia mwanzo wa makundi haya namna gani yalivyoanza, ni kuombe ndugu mtazamaji, ni kuombe mpenzi wa TV yetu, kwanza kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, halafu pia ubonyeze alama ya kengele. Hii itakuwa inatupa sapoti sisi ili na kukufanya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa mara tu mihadhara yetu na mada zetu zitakapokuwa zikiwekwa, unapata taarifa iliyokuwa kamili.
Ndugu zangu, ikumbuke kwamba baada wafati Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufariki tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huu ndio ulikuwa mwanzo wa kudhihiri haya makundi, na makundi haya yalidhihiri wakati imetokea msuguano kidogo katika swala la ukhalifa, kwamba ni nani anayestahiki kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukajikuta kwamba Waislamu katika jengo la Saqifatu Bani Saadi wamegawanyika katika maeneo matatu makuu. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la kundi la Shia, kwamba Mashia wao ni wale ambao walikuwa wanaona kwamba ambaye anastahiki kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama huwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kwamba aliyekuwa anastahiki kuwa khalifa, kwamba ni haki yake kuwa khalifa baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Imamu Ali karramallahu wajhahu. Lakini kundi la pili ambalo lililodhihiri lilikuwa ni al-Khawarij. Hawa al-Khawarij humu alladhina lam yartadu tahkimi, hawa ni wale ambao wakharaju anil imami ala al-imami Ali karramallahu wajhahu. Hawa ni wale ambao wao hawakuridhia masuluhisho baina ya wao na al-Imamu Ali. Kwa hiyo wakawa wamejiondoa na kujiweka mbali kutokana na Sayyidina al-Imamu Ali karramallahu wajhahu. Na kundi la tatu huma al-Murji'a, wao ni wale ambao karihu al-khilafa, wao walichukia kabisa jambo linaloitwa khilafa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wanakubali kwamba hukumu, jambo ambalo linaloweza kuwahukumu wao ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hapo, sehemu ya tatu ambayo iliyopelekea kudhihiri kwa tofauti na madhehebu katika upande wa dini za Kiislamu ni baada ya kumalizika kwa ukombozi wa Waislamu, al-Fathu Futuhati al-Islamia, zile kombozi za Waislamu waliokuwa wakienda wakikomboa miji na kuwaingiza watu katika Uislamu, miji ambayo ilikuwa ikitawaliwa Rum pamoja na Fursi. Ikumbuke kwamba Rum na Fursi wao walikuwa na dini zao za kipagani ambazo walikuwa wanaabudu mioto, wanaabudu mambo mengine asiyokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, wanaabudu jua, wanaabudu mizimu na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kupatikana watu wengi kutoka katika hizo dini zao na kutoka katika miji, waliingia katika Uislamu wakiwa na mila zao. Kwa hiyo wakataka kuvisha Uislamu lile vazi la mila zao ambazo walizotoka nazo katika dini zao, wakataka kuvisha katika nini? Katika Uislamu. Hapa ndipo ambapo ilipokuwa mwanzo rasmi wa kudhihiri makundi haya katika madhhabu alislamia katika Uislamu, kwa sababu wao walikuja na afkari zao na wakataka wazitumie kama ndiyo sehemu ya dini, kama vile ambavyo leo tunavyoona kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kulazimisha mila zao ndiyo ionekane kwamba ni sehemu ya dini, ionekane kwamba ndiyo desturi ya dini, ionekane kwamba ndiyo ustaarabu wa dini. Kumbe ni vitu ambavyo pengine vinatokana na mazingira ya makabila yao ambayo wao wamekuwa wamearithi kutoka kwa wazee wao, pengine inatokana na mila zao ambazo wao wamedhirisi kutoka kwa wazee wao ambao waliokuwepo kabla yao, au pengine ni kutokana na mazingira ambayo wanaishi wakati mwingine na malezi, kutaka kuchukua baadhi ya mambo kuyaingiza katika dini halafu yaonekane kwamba ndiyo dini yenyewe. Ndugu zangu, unaweza ukapata picha kamili kwamba miongoni mwa sababu kubwa katika somo hili unapata sababu kuu mbili ambazo zilizopelekea kudhihiri makundi ya kimadhehebu ndani ya Uislamu.
Kundi la kwanza ni kundi ambalo lilikuwa linahusikana na maswala ya ukhalifa, yani uongozi, kwamba ni nani anatakiwa kuwa ni kiongozi atakayemrithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sehemu ya pili ni al-imam, khalifa alafu al-imam, kwamba huyu imam ni nani, nani anatakiwa kuwa nafasi ya imamu baada ya kuondoka Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa inahusika na masuala ya kisiasa kama ambavyo tunavyosema, kwa sababu ni uongozi na uongozi ni siasa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa ni sababu za kisiasa. Kumbe tunapata somo pia kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinazoweza kuwapelekea watu kugombana, zinazopelekea watu kutofautiana, zinazopelekea watu kuvunja ule umoja wa Kiislamu walionao ni pamoja na kutaka kila mmoja awe kiongozi, kila mmoja awe na nyadhifa, kila mmoja awe mashuhuri. Na hilo jambo ni sehemu ya mambo ambayo yamekuwa yakitujalia sisi kuwa ni watu ambao kila siku tunashindwa. Hakuna jambo jema, hakuna jambo zuri ambalo tunaweza tukalipanga, lazima baadaye litaingiliwa na fitna. Lakini ukifuatilia fitna katika taasisi za Kiislamu, ukifuatilia fitna kubwa katika jamii ya Kiislamu, ukifuatilia fitna kubwa katika umma wa Kiislamu, zinatokana na baadhi ya makundi kutoridhia kwamba nani anatakiwa awe kiongozi, kwa sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni nani ambaye anastahiki kuwa kiongozi. Je, huyu aliyewekwa katika nyadhifa hiyo anastahiki au astahiki? Je, huyu ni mtu wa namna gani? Hawa wengine, kuna wengine ambao hawastahiki, lakini wanaweza wakalazimisha kwamba wawe viongozi. Unaweza ukaona kwamba namna gani sisi Waislamu tumeanza kuharibikiwa. Kwa hiyo sehemu ya nukta ya msingi ambayo tunatakiwa tujifunze katika somo hili, kwa kabla hatujamalizia hapo, sehemu ya vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tujifunze katika somo hili ni kwamba tunayasoma haya ili tuweze kusahihisha masiratu hadhihi al-umma, mwenendo wa umma huu, kwa sababu tunaamini kwamba historia ni moja kati ya mambo ya msingi ambayo yatakayotuwezesha sisi kujua wapi tunapokwenda, na laiti kama tutashindwa kufahamu historia ya wapi tulipotoka, maana yake hatutojua wapi tulipoharibikiwa. Na ukishindwa kujua wapi tulipoharibikiwa, utashindwa kujua wapi unapotakiwa kurekebisha au ni wapi unapotakiwa kusawazisha, ili iwe ni msaada sasa kwa wale watakaokuja na sisi wenyewe kuweza kurejea katika mistari ambayo iliyasababisha wenzetu wawe na mafanikio yaliyokuwa makubwa. Kumbuka kwamba itilafu hizi hazikuwekwa kwa ajili, madhehebu haya hayakuja kwa ajili ya kutufanya sisi kuwa ni maadui, bali madhehebu haya yamekuja litaisira ala nnasi fi fahmi shari'atullahi subhanahu wa ta'ala wa fi taisiri ala ibadati llahi subhanahu wa ta'ala, kwamba hazikuja isipokuwa ni kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kupata wepesi katika kufahamu sheria za Mwenyezi Mungu na waweze kupata wepesi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, ndugu zangu, napenda tena kuwakumbusha usisahau kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kushare pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mada zetu, kupata mihadhara yetu mara tu zinapowekwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.